Kwa hiyo kuna wakati mwingine tutazungumza hapa. Ndoa ni taasisi kongwe duniani, kongwe kabisa, ndio taasisi kongwe, na kama kuna taasisi yenye changamoto nyingi duniani ni ndoa. Ndoa. Wengi wanapenda kuingia, wakati waliomo wanataka kutoka. Ndoa. Na lakini kimsingi unapotaka kujenga nyumba, ujenzi wowote una kanuni. Unapotaka kujenga nyumba iwe ni jengo au unapotaka kujenga nyumba kwa maana ya ndoa, zipo kanuni. Katika suala la ujenzi, zipo kanuni muhimu za kufuatwa ili kuweza kufanikisha kusudi hilo la ujenzi. Kanuni hizo zinapaswa kujulika na zinapaswa kufuatwa. Hakuna namna unaweza ukafanikiwa katika ndoa kwa kuweka kitu tofauti na kile kinachopaswa kuwepo. Zipo kanuni. Kanuni ni masharti yanayopaswa kufuatwa na mtu yeyote popote ili kufanikisha jambo. Na katika muktadha huu, ndoa. Upo usemi wa kweli unaosema ukitaka kujua mambo ya mwanadamu au ya kiumbe, usiulize kiumbe kingine, muulize Muumba. Unaweza ukachoka sana ukianza kuwauliza watu wakusaidie namna gani unaweza ukawa na ndoa yenye ufanisi na furaha. Kanuni ambazo tunataka kuzizungumza jioni ya leo kwa ufupi zinatoka kwa mwasisi wa ndoa, Mungu mwenyewe. Hakuna namna unaweza ukakwepana na Mungu au ukamkwepa Mungu na bado ukafanikiwa, haiwezekani. Hakuna msingi sahihi wa ujenzi wa ndoa imara yenye ufanisi na furaha bila Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu uzijue na kuziishi kama ukitaka kuwa na ndoa yenye furaha na ufanisi. Mungu kupitia mtumishi wake Mfalme Solomoni katika kitabu cha Mithali sura ile ya 24 mstari wa 3, wa 4 na wa 5 anaeleza kwa ufupi lakini kwa kina mihimili mitatu inayosaidia kuwa na ndoa yenye furaha na ufanisi. Anasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vyenye thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mihimili mitatu. Watu wengine wanaamini ndoa inajengwa kwa upendo tu. Haiwezekani. Maana hata wanaoachana huwa wanapendana ila wanashindwa kuishi pamoja. Si ndio real talk, eh? Yeah. Ndio maana huwa ikitokea wanakuwa na maumivu. Kwa nini? Kwa sababu wameachana bado wanapendana, ila wameshindana namna ya kuishi pamoja. Kwa nini wameshindwa kuishi pamoja? Kanuni hazikufuatwa. Mwanadamu mwenzako kuishi naye pamoja lazima kuwepo kanuni, na kanuni zile zikiachwa, hakuna namna hawa wanadamu wanaweza kuishi pamoja, iwe ni katika ndoa au katika mahusiano ya kawaida, hata katika kazi, hata katika shughuli za kawaida, lazima kanuni ziwepo na lazima zifuatwe. Kinachosababisha ndoa nyingi zishindwe kuendelea vizuri ni kutokujua kanuni. Kutokujua kanuni na kuziishi. Hapa katika andiko hili tunakuta tunatajua mihimili mitatu au kanuni tatu. Ya kwanza, unahitaji maarifa. Maarifa ni taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Maarifa ni taarifa sahihi za kweli apatazo mtu kuhusu jambo fulani. Viko vyanzo vitatu vinatoa taarifa. Kuna taarifa zinatokana na Mungu, kuna taarifa zinatokana na wanadamu, na kuna taarifa zinatokana na shetani. Inategemea wewe unajenga ndoa yako kwa taarifa kutoka wapi. Lakini maarifa yanatakiwa kutoka kwa Mungu kabisa.
Na maarifa hayo ndiyo yanaweza akakusaidia, kwa sababu hakuna namna unaweza ukajenga ndoa ya furaha na ufanisi pasina maarifa kutoka na mwasisi, kutokana na mwasisi wa ndoa. Haiwezekani, haiwezekani. Katika Methali sura ile ya 11 mstari wa 9 anasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Na tumedanganywa sana, tumeambiwa mambo mengi sana na majirani zetu, lakini hawamchi Mungu. Bali wenye haki watapona kwa maarifa, na maarifa haya yanatoka kwa Mungu. Wenye haki wanapata maarifa yao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yapo mengi tumeambiwa na watu kuhusu ndoa. Ndoa ni ndoano, ndoa sio ni kitu gani. Wakati wanasherehekea wanasema nenda angalau uwe na wiki mbili za kufurahi, baada ya hapo utakuwa kama sisi. Lakini kwa sababu watu hawakufahamu. Mambo ya kujiuliza kuhusu maarifa, taarifa sahihi za kweli kutoka kwa Mungu unazo kuhusu ndoa yako? Unazo kuhusu mwongozo sahihi ya kupata mwenzi na namna ya kuishi naye katika maisha ya ndoa? Unazo? Unazifahamu? Unajua Mungu ameelezaje, ameagizaje? Kwa sababu ndoa haikuanzishwa na wanadamu, ndoa imeanzishwa na Mungu. Na hakuna namna utakaa katika ndoa bila kufuata maelekezo ya mwenye ndoa. Na unajua wanandoa ni wapangaji, mwenye ndoa ni Mungu. Na huwezi kuishi kwenye kupanga ukaweka utaratibu wako. Ziko nyumba huwezi kupiga hata msumari kwenye ukuta. Au una lazima akucharukie, na huwezi kupaka rangi unayotaka wewe. Kazi yako ni kupanga tu. Lakini tena lazima uwe na taarifa kuhusu nafasi na wajibu wa mke katika familia. Huyu mwasisi ametoa maelekezo na maelezo sahihi. Nafasi na wajibu wa mke katika ndoa, nafasi na wajibu wa mume katika ndoa. Unazo taarifa hizo? Kwa sababu sio magazeti yatakueleza. Lazima usikie kutoka kwa mwasisi. Maana wawili hawawezi kutembea pamoja pasina kupatana. Na kupatana maana yake ni kukubali nafasi ya mwenzi wako na kuiheshimu, na yeye akubali nafasi yako na kuiheshimu, na kila mmoja afahamu wajibu wa mwenzake kama walivyokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa. Amen.
Kwa hiyo kupatana ni kuelewa nafasi yako na nafasi ya mwenzi wako na wajibu wake. Mwanamume ni kichwa, na kwenye kichwa ndipo kuna macho, kuna masikio, kuna kinywa. Kwa hiyo ndiye anatazamiwa kuwa anazungumza, asikie, aambiwe asikie. Kichwa kikiwa kigumu, safari imeahirika. Mwanamume amefanya kichwa kwa maana ya kiongozi. Sasa ukiwa na kiongozi anayepaswa kuonesha njia, halafu ye mwenyewe hajui anakowapeleka, ni shughuli na nusu hapo. Mwanamke amefanywa kuwa msaidizi, helper. Na msaidizi ni mtu mkubwa sana. Unajua huwezi kwenda kusaidia anayekuzidi, na huwezi kwenda kusaidia mnayelingana. Huo utakuwa ni ushirikiano wa vitu mlivyo navyo. Kwa kawaida msaada unatoka mahali penye uwezo mkubwa zaidi. Ndio maana Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani ya mwanamke aweze kusaidia mwanamume. Ingawa wanaume huwa hawapendi kwa sababu ni real talk, eh? Wanaume hawapendi sana kusikia, lakini mwanamume ni msaidiwa na mwanamke ni msaidia. Kwa bahati mbaya sana tumelelewa tofauti. Mwanaume amelelewa kama msaidia, alafu mwanamke amelelewa kama msaidiwa, na ndio maana wakiishi pamoja ni kama viatu vimegeuzwa, cha kushoto kimeenda kulia, cha kulia kimekuja kushoto. Lakini ukweli ni huo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maarifa. Lazima upate maarifa kutoka kwa Mungu namna ya kuishi katika ndoa. Na kila Jumanne unapata maarifa mahali hapo. Jambo la pili, muhimili wa pili ni ufahamu, understanding.
Ufahamu ni ule uwezo wa mtu kuelewa maneno au jambo fulani linaloweza kumfanya aweze kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya, lakini tena aweze kujibu kwa usahihi anachoulizwa. Uelewa, ufahamu ni uwezo wa mtu kuelewa maneno au jambo fulani linalomwezesha kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya, kujibu kwa usahihi anachopaswa kujibu. Ndiyo maana mwandishi wa nyimbo za Kiebrania sura ile ya 119, nikisema nyimbo za Kiebrania iko nazungumza Zaburi, sura ile 119 mstari wa 104 anasema, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Mausia ya Mungu yanampatia mtu ufahamu unaomwezesha kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya tu. Hakuna mausia kutoka kwa wajomba, kutoka kwa baba mkwe. Hamna. Mausia ya kujenga ndoa yanatoka kwa mwenye ndoa, Mungu peke yake. Maelezo ya mtu kuhusu jambo fulani yanaonesha bayana ana ufahamu sahihi au hana ufahamu sahihi. Oh, je, unafahamu vizuri kuhusu tofauti za maumbile? Unajua tumeumbwa tuna maumbile tofauti. Mwanamke ana maumbile tofauti, na haya maumbile tofauti yanaonesha uhitaji tofauti tulionao. Mwanamke ana mahitaji tofauti kutokana na maumbile tofauti. Ndio maana mwanamke akisema najisikia vibaya, usiendee vidonge painkiller. Anahitaji tu kuzungumzishwa. Ayaya. Kwa sababu anapozungumza anazungumza kutoka kwenye hisia. Mwanaume anazungumza kutoka kwa anachofikiri. Ndio maana kumkamata mwanaume ni rahisi sana, kwa sababu mwanaume anazungumza kile anachokifikiria saa hiyo. Ndio maana ukimhoji maswali matatu ukiyarudia anajibu vingine, mnajua ni yeye mhusika. Kwisha. Lakini kwa mwanaume ni tofauti, kwa mwanamke ni tofauti. Tofauti. Muhimili wa tatu ni hekima. Hekima ni neno pana kidogo, lakini lina maana yake maalumu, inaonesha ustadi, umahiri, ubingwa au wepesi wa kutumia mikono au mwili. Katika ndoa hii inatakiwa sana, inahitajika sana sana kabisa sana. Ndio maana mwanamke kwa sababu amepewa uwezo huo wa kusaidia, na yeye ni multi gifted. Structure ya brain yake iko tofauti. Yeye kila kitu kiko integrated. Yeah. Ndio maana wakati mnazungumzia msiba wa mtu anasikitika, nasema tulikuwa naye juzi hapa. Alikuwa hapa kuna ibada majuzi hapa. Maskini amekufa. Alafu sasa hiyo anasema kwa tutawachangia rambirambi. Lakini wakati wa kuchangia rambirambi haachi kusema tafadhali ukumbuke na rejesho la kikoba. Pale pale. Kwa sababu yeye mambo yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Yote. Mwanaume yeye brain structure yake iko tofauti. Anatuvyumba, anakachumba, anatuvyumba twingi, kila kachumba kana kazi yake. Ndio maana akiwa anaenda hivi kumgeuza ni shughuli na nusu. Na ndio kiongozi yuko hivyo. Akiwa amelenga kupitia dirishani, na maana mpaka apitie dirishani, akivuka ndiye anasema niko wapi hapa, ila mpaka awe ameshavuka. Ndio maana mwanaume na mwanamke wakitembea pamoja, mwanamke anaona vitu vingi ambavyo mwanaume haoni, kwa sababu wamepewa tofauti tofauti. Tunazungumza maisha halisi ya ndoa, si ndio? Kwa hekima ni ya muhimu sana sana katika ndoa, sana. Hakuna namna mtu anaweza akawa na ndoa yenye furaha na ufanisi pasina kufanyia kazi mihimili hii mitatu: maarifa, ufahamu, hekima. Maarifa, ufahamu, hekima. Maarifa, ufahamu, hekima yakipitia katika upendo, ndoa inakuwa ya furaha na ufanisi.
Mungu atubariki sana. Nimshukuru kipekee malkia wangu huyu ambaye, hebu sikieni hii sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amina.
Amen. Na mimi nimebarikiwa. Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo. Mungu ambariki sana Margaret. Kupitia yeye naamini ndoa nyingi zitapona.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.